Ma Kivou, kwa sababu tumekaa for long, for the last 10 years, ila kuna uongozi mwaina cup Kivou, si hakujawahi kuwa cup zimekuja, ya kwanza ni ya Sammy. Kwa hivyo tafadhali, si tunajaribu. Mimi ninakaa na nikishika viongozi mkono, ndio sababu nimeshika gavana wangu mkono na kuonyesha hiyo mfano, natembea na spika wangu. Tunaelewana? Spika wangu ndio nimemshika nini? Mkono. Tena nimeshika my majority leader wa Kitui, ni mbozi wangu pale ndani, ndio niweze kufaidika, nakaa na yeye karibu, sio ni mzuri mwengu neimbe ome tio nitatite kwa uni asiai pala twendete. It is time ya kunengane mithinzio. Indi nakwa nenda kutungia andu ma Kivou muvea muno injo mwivo wana youth na wana youth, msidanganywe. Kama kuna mtu amelelewa na shida, mmoja ni Sammy huyu. Ni mwezi nazomie kuma class 1 nginya 8 ndegi atu. Kwa hivyo I know vile mwana youth ile kitu anapitia. Wale wana youth wamekuja kwangu, hata mtoto wa kwanza akizaliwa ni wengi sana, anakuwa hawezi mtoa hosi, but hiyo nang'ang'ana namtoa, namtolea kwanza mimi mwenyewe, na alafu tunakaa tunamwambia aende kufanya hustling. Tunajua vile maisha iko. Kwa hivyo mimi kazi yangu kubwa ni kupambana tuhakikishe youth yitũ kanetwa amekwata kwoko na icho tukwambĩĩsya nginya ona talents. Hizi game mnaona hapa kama ni kitu dogo, itagrow. Utaona kijana ametolewa hapa anacheza kule Nairobi. Nataka tu kumwambia, unaona hivi mnapewa vitu hapa, don't joke with this game. Mtaenda mbali, utaenda mahali ulipwe, huwa hata unashangaa kama ulikuwa unacheza. Kwa una konenda itia ndo monte mane yake lazini makwata ile talent yako hiyo ndio tunasukuma, na ndio ukiangalia leo tunaongea kuhusu talents. Sawa sawa, wale vijana wawili wametangaza hapa, kabla watoke wanapitia kwangu na wapea gift. Au no, hiyo ni talent, si ndio? Sio ni talent? Kwa hivyo nawapea one challenge. Wakati nyinyi wote mko hapa, onokite kwiloela muvila wokana ka talent kaku tukonengae muthinzio. Kwa hiyo nithio yu kumanza mithinzio ingi extra. Ni sawa sawa. Unapata yule shabiki anashangilia zaidi, kama huyo kijana ako na kofia, kama huyo ako na kofia, ako na gift. Unaona, hiyo ni talent bado. Kuna mtu hata kukiwa nini haongei, si ndio? Si hiyo ni talent bado? So hiyo hata atapata kitu. Tunapeana team mpira hata ile iliregister na iko qualify. Tunaelewana? Ndina qualify nene ya register itu ni kukwata muvila. Niki kitumi nataka waende waka practice next year wakuje na vitambulisho wacheze game ya Sammy. Kwa hivyo nawapea, si December tunaanza ingine. Wacheni niwaambie kitu moja. Wacheni niwaambie kitu moja. Sammy Cup hakuna mtu anaweza simamisha Kenya mzima. Nataka kuambia hivyo. Kwa hivyo watu wanakuja kwa Sammy Cup wakuje na amani. Na wakati Sammy Cup nimeiweka, sisemangi ule ni mpinzani, huyu ni nani. Natafuta talent. Sawa sawa. Natafuta nini? Kwa hivyo mwenye anaingiza siasa kuambia vijana ati nini, enda shout kwa game ya Sammy. Tukae tukiwa kitu moja, tukae na amani. Mimi napenda amani, mimi ni mtu wa amani, lakini hatupendangi mbembembe mingi. Sawa sawa. Tuheshimiane, si ndio? So mtu akae na heshima, si tutamheshimu. Ukikataa kujipanga, si tutakupanga mahali inafaa. Si unajua nikienda hivi mimi sifungiangi njia. Mtu akifunga yeye ndiye atatoka na tupite. Kwa hivyo tuko sawa sawa, lazima nishikilie Kivou vizuri kwa sababu tumepata nyinyi mmefinywa zaidi. Na ninashukuru kwanza, kuna mheshimiwa anataka kuja hapa, Mheshimiwa Sila, kuna kitu hajawaambia. Mimi niliongea na Mheshimiwa Muriungi akasema yeye amekuwa hata nikiwa hapa, ile ni Tsunami Cup, sio ni tsunami hiyo Mwingi Central. Kuna vijana wangu wa Kivou amekuwa akipewa t-shirts na Mheshimiwa Muriungi, amekuwa akisupport youth hata kama haweki kama hii iko hapa. Kwa hivyo ninasema kwanza tunashukuru mheshimiwa amesimama na sisi siku ya leo na atũtũmana nesa sya ngethi syake mũnengwe. Nĩmwosa ngethi sya Mheshimiwa Muriungi. Kwa hivyo MP witũ nĩwatũkethya Kwa sababu mimi nilichaguliwa nifanye kazi na wale viongozi tuko na wao, si ndio? Naitũ alea ũthũkũma Mũliungi, naitũ nena ngũmwĩa, nenza kasĩla kaa naku mbĩnzĩe kaa nĩ kana kĩvau kĩseũve, kana tiw'o? Kwa hivyo ndio tuongeze maendeleo kwetu, lazima tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya fitina, twĩthĩe na siasa sya ngwatano nĩ kana andũ maitũ mathi vaasa. Na hivyo ndio neno yangu ya mwisho leo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Sila, najua uko na ujumbe umetumwa ya salamu mzuri na mheshimiwa, kwa sababu aliniambia yeye hatakuja.